Ndio nini ukinishikia tumbo?
Na ujauzito wako.
Ujauzito wangu?
Eh.
Sasa pesa za matumizi umepata, tabasamu my baby.
Shilingi 30 ndio anaambia mimi nitabasamu. Wewe mwanaume kumbe wanchezea sana kila siku mimi na
Ah, nini? We. Ananibaka.
Vipi? Ulienda clinic?
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Mama uchamani, bavi uchamani na mambo. Ne uchamani, bavi uchamani na mambo. Baba chamani, bavi uchamani na mambo. Bayo chamani, bavi uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Bayo chamani he, bavi uchamani na mambo. Ne uchamani he, bavi uchamani na mambo. Baba chamani he, bavi uchamani.
Mke wangu,
Naam.
sasa kutokana na haya majibu ya daktari, sina budi ila kuongeza mke wa pili.
Mke wa pili. Umeshindwa tu kuvumilia kwa hichi kitu kidogo. Mimi nakaa ninavumilia vitu vingapi? Nimekusubiria toka kwenye masomo mpaka umerudi. Kwa jambo hili tu huenda madaktari kuna mahali wamekosea, kila kitu kitakuwa sawa. Umeshindwa kuwa na subra na uvumilivu, wataka kunyongeza mke wa pili. Ni haki hiyo kweli?
Mke wangu, sina nia kukuumiza, ila nahitaji mtoto. Nani atakuwa mrithi wangu?
Ha! Akosane mizimu mino. Kale mizimu mambo kanara vyombo vyangu vyosi. Ha, haiwezekani. Ha! Taficha wapi sura yangu mganga Nyere mimi? Ah, lakini haiwezi kwa mizimu hii. Lakini nashuku ni ridoli. Ridoli ndo kantatiza ili. Maana mimi sio bidikosera mino. Iyo mayuga iyo. Ah, Dr. Nyere nkenjera cha kike mimi sambi. Ndaishidze mino. Ndelewa.
Bakari, una nini? Wazunguka hivi ukirudi hivi ukirudi hivi. Utaniua na kisunzi mwenzio na hii hali nilionayo. Mbona uko hivyo lakini?
Hebu tulia. Funga hilo bakuli lako. Naweza kukanyaga hata kimoja sasa hivi nikakumwaga hiyo mimba yako. Wewe unajua uongozi ulivyo na shida. Unafikiria hata chigoromoke kwa wakija hapo utawaweza wewe? Cha kunsumbua mino. Kibo, umepata watu wangapi huko Kibo? Haya, watume huku waje. Alafu nataka uende pale kwa yule Meru kanchukulia yale mapeni yangu. Ana miezi mitatu yule na mdai yule. Anauza mgokaa tu hapa na alipi kodi. Chukulia mapeni uletee huku mafichoni kwangu.
Mayuga.
Hey!
Come, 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 come.
We! Ah, Nyere, hey! We!
Uwe msana wangu sana.
Kweli eh?
You know that you are my friend?
Ke, kidogo umeelewa lakini kuna wengine kume
Ah, wewe mimi na msana wangu wewe unataka ufuasi no te. Sasa biashara inaenda vipi sasa biashara?
Ah, alhamdulillah amba ndipo tunaona pia ameleta maalumao hapa.
We. Nakubali.
Karibu bwana.
We, kweli kazi ilifanyika.
Unajua una wale sinema ya Kihindi.
Na mwindi mwingine ufanya za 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 za.
Amaanisha nini Mayuga ongea hivyo wewe?
Ah, mwenyewe tunakumbuka Wahindi.
Alafu Mayuga, mimi mwanzo nimefika pale kwangu, nafika mzigo wangu wa biashara, maisha yangu yote hayapo.
Ah, umefika hivi Simbu hakuna kitu.
Hakuna, na kuna mteja anisubiria huko.
Okay. Sasa Nyere, wewe club zangu soda kupo kuju kuju kuju. Water melon, water mineral kuju kuju.
Sasa Mayuga, wakompea watermelon sijui mineral water na club soda na ule mzigo wote, maisha yote yale.
Ndio mimi. Umechukua urithi wangu nikachukua urithi wako, pass kwa pass.
Basi mimi patie nikafanya shule afuta kuletea pesa zako.
Lete pesa tena, club soda mara mineral water.
Hello Saseni, this is Jamila Tunje, CRM Kombani Homes. Have you desired to own a property at the South Coast? Kombani Homes is known to deliver and keep its promises. We have affordable plots from as low as 500K at the South Coast with flexible payment plan. The price is inclusive of all value addition, legal fees and title deed transfer. Karibuni sana Kombani Homes. Tunasemaje? Kombani Homes ndo habari ya mjini.
Mr. Commander. Are you ready to receive our new sheriff in town?
Unanenani mtiifu?
Yule kijana ulinituma ndo huyu nimemleta.
Hebu njoo hapa.
Unaitwa Songea hapo.
Mtiifu. Umeniletea chotara tena?
Huyu aliungwa na chai.
Mimi sio chotara, hii ngozi tu. Mimi ndo nilinyaka ile tear gas pale State House, nikaivurura kisawasawa, nikaizuia na kifua nikaivurura. Alafu mimi ndo nilivisha barakoa ile sanamu wa Tom Mboya. Usinione hivi. Mimi huyo.
Mtiifu. Ataiweza ile kazi yangu huyu.
Hili ni jembe hili mwanangu, jembe na nusu.
Sasa mimi nataka nikupe kazi, neno kazi ya kijeshi. Nataka usimame kama mwanaume. Namna hiyo. Nataka unichunguzie kule kwa Jamali. Kazi yoyote anayoifanya kule wewe uwe unaniletea hapa. Ukae karibu nao, huwachunguze kwa makini, uniletee habari zote hapa. Uwe ndio ndakara mchunguzi wangu wa siri. Kansikira?
Nakusikia.
Na mimi nimekuamini na nimekuamini sababu ya yule bwana. Kwa sababu huyu ni kijana wangu. Nataka hii kazi uifanye. Na ukileta ujinga mimi nitamalizana na wewe.
Ningejua
Nendeni huko. Unifanyie hiyo kazi.
Let's go.
Mama chamani.
Haki mambo gachimwe umwe mimi. Huno uongozi lazima uye mwangu mikononi. Damu indamwagika lakini uno uongozi utarudi lazima kwangu mikononi. Siwezi kubali kupoteza uongozi kiholela.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ayo chamani he, bavi uchamani na mambo. Ne uchamani he, bavi uchamani na mambo. Baba chamani he, bavi uchamani na mambo. Ayo chamani he, bavi uchamani na mambo.
Mayuga. Patia unga.
Unga. Aha. Wenyewe jirani mwema. Haya, unga ndo huo. Ni pesa naona nikata ile pesa yangu eh?
Kata na ile pesa yako.
Ah, sasa hakuna change.
Rukia. Rukia, kiasi tafadhali.
Wasemaje?
Mimi napata tabu kwa ajili ya rafiki yako Mesa. Mesa hataki kunielewa.
Wewe na Mesa, hayo ni mambo yenu, mtajua wenyewe. Mimi hayanihusu. Mimi mwenyewe kuna yangu anipeleka mbio na sijui nayatatua vipi.
Lakini kumbuka Mesa ni rafiki yako.
Hata kama rafiki yangu, kwa hiyo
unaweza muongelesha akakuelewa.
Tafadhali naomba uniache.
Rukia. Rukia. Kitu gani chenye kinaendelea lakini hapa mbona mimi sielewi?
Maisha yamebadilika. Uganga ndio ulikuwa unaweka mjini. Yule doli naye ameuchukua. Sijui nitaishi vipi mimi. Chamani yule alikuwa rafiki yangu sana yule Chamani yule, kwa sababu ya uganga. Ha? Videmu kijiji kizima ilikuwa ni vyangu kwa sababu ya uganga. Napata matenda kwa sababu ya uganga. Although alikuwa uganga wa kweli, lakini umenisaidia.
Sijui talitakole vipi lile doli mpaka nipatie vile vitu. Maje, mayuga kaniyuga mino. Ha. Haya maisha bila kazi itakuwaje hii? Na ule uganga ndio kazi nzuri, mara ukaria kuku. Mara kiza moto mlagiza chimbuzi. Mayuga ameniyuga. Ha. Talianzia wapi lile doli nyere mimi?
Rukia? Rukia? Baby,
Dula, wafanya nini hapa?
nimekufuata wewe mpenzi wangu.
Mimi si wako. Wako ni Mesa.
Okay, sawa. Ila Mesa ni yeye ndio ananitaka. Mimi sijaonyesha nia yote ya kumpenda. Ni vile vizawadi.
Dula, tafadhali naomba utoke uende.
Mimi nakupenda wewe.
Nahitaji muda nikufikirie.
Sawa, ila tambua mimi nakupenda.
Nenda Dula bwana, nitahitaji muda nikufikirie.
Utanipea ama unipei?
Maza.
Eh?
Ah.
Utanipea ama unipei?
Tulia Maza, tulia
Eh? Nitakupiga vichwa.
mimi customer wako Maza.
Nitakupiga vichwa.
Waruia.
Ah, baba we koma hapo hapo, usinitafutie matatizo.
Ah.
Sitaki kero mimi. Ha. Malizaneni wenyewe huko.
Ah, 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 ah. Mimi wakubwagwa mimi. Yaani shilingi 30 ziende vino. Maye. Ah, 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 ah. Kunimanya uwe. Mundanimanya uwe. Hata Mungu nachifunga ichi. Maya taba ya Rukia. Manya walavi lakini ndanimanya uwe. Mino simwakwendwa hivi mino. Mino ndimi gbanganyere. Undanimanya uwe na cholaga ichi. Mimi nakusukumwa mimi wakusukumwa mimi.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Mama uchamani, bavi uchamani na mambo. Ne uchamani, bavi uchamani na mambo. Baba chamani, bavi uchamani na mambo. Bayo chamani, bavi uchamani na mambo. Ningejua singedai.